Ndugu wasikilizaji ambao wanatufuata kwenye mitandao ya YouTube channel, tunawasalimu wote. Bwana awabariki tena mkue nguvu. Kwa kuwa mnaendelea kutufuata, nasi tunaendelea kuwashukuru sana. Sasa ambaye mnataka zungumza kwa jioni hii ni ndugu yenu Rugesa Andrew, ndiye mnataka kuwa pamoja naye kwa dakika hizi za hii siku ya leo. Sasa kabla hatujanena kila jambo lolote, itatubidi tupige magoti, baadaye tuombe. Tunakushukuru sana Baba Mtakatifu, unaendelea kuwa pamoja nasi, nasi tunalishukuru jina lako lipewe sifa. Tukiwa mbele yako, sisi ni wenye dhambi, tunaomba msamaha wa dhambi zetu, pia na ndugu ambao watafuata ili fundisho la leo, sisi wote tupate nafasi katika kifua chako ili tuone uso wako. Hiyo tunaomba kupitia jina la Yesu mkombozi wetu, amen. Sasa tunataka jifunza somo letu la leo lina topiki ambayo inasema kwamba patakatifu ndani ya mtu. Ili fundisho naomba kila mtu ambaye anatufuata alifuate kwa makini. Yaani kutojua hii ama kuijua mbaya ina hasara kubwa sana. Sababu Yesu mwenyewe ndiye aliomba kila mtu, Yesu aliahidi mtu kama atakuja ndani yake. Sasa atakujaje? Atakaa ndani yako namna gani? Hiyo ndio fundisho la leo, ndio mada yetu ya leo ambayo tunataka jifunza. Ukisoma katika kitabu ya Kutoka, hii kitabu ya Kutoka 25 mstari wake wa 8, panasema kwamba nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Huyu ambaye alikuwa ameamrishwa hivi ni Musa, aliamrishwa kufanya patakatifu ili Bwana, ili Mungu aje akae ndani ya watu. Sasa kwa hiyo hapa patakatifu sasa palikuwa Musa alikuwa amefanya gani patakatifu, alipafanyaje? Hii vitu vyote ambao tunataka soma ndivyo vilikuwa vimeunda ama vimefanya patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Kulikuwa vitu kubwa sana kama 10 ambavyo tumejaribu kusoma. Kulikuwa nje, kulikuwa upango ama ukuta ambayo ilikuwa imejengwa ya kuzingira ama ya kuzingira hiyo mahali ambapo alikuwa amejenga. Sasa hiyo ukuta iliitwa, hiyo ukuta tuliitwa ukuta. Ndani ya ukuta, hiyo ni ya kwanza. Ndani ya ukuta kuna kuja madhahabu, kuna kuja kibirika. Ulikuwa unaingia, wakati umeingia kwa hiyo upango, kwa hiyo pango unakutana ndani mbirika ya maji, unanawa ama unaoga, kama ni kuoga miguu, kama ni kuoga vidole, kwanza unaoga kabla ya kuingia. Mbele kidogo kulikuwa madhahabu ambao walikuwa wanachinjia kondoo ama mbuzi. Mbele yake kidogo unakuta meza ya mikate. Hapo ni sasa, hiyo ilikuwa nje patakatifu. Sasa kulikuwa meza ya mikate, kunakuwa kinara cha taa, kunakuwa madhahabu ya dhahabu. Hiyo madhahabu sasa walikuwa wanatia uvumba, walikuwa wanaleta damu, wanaleta hiyo damu ambayo mwenye dhambi amekubali itoweke juu yake. Alikuwa analeta kwanza, mwenye dhambi alikuwa analeta kondoo ama mbuzi, anaileta, kwanza ananawa, anaoga. Baada ya kuoga anasogelea hiyo madhahabu, anachinja hiyo kondoo ama mbuzi, Anaikata shingo mwenye dhambi. Kuhani yenye alikuwa anafanya tu ni kumupea kisu. Anampea kisu. Baada ya kumpea kisu, huyu mwenye dhambi mwenyewe ndiye ataichinja. Baada ya kuichinja, anatoa damu. Zile nyama ambazo hizo nyama ambazo zimebaki wa makohani na watoto wao, yani walikuwa wamepewa kwamba wao wataishi kwa kukula hizo nyama kusudi dhambi za Waisraeli zende juu yao. Sasa hivyo walikuwa wametenda hivyo. Baada sasa hiyo damu, kuhani anachukua hiyo damu anaimwangilia kwa kila kitu ambacho kinakuwa kwa hiyo jengo. Baadaye sasa hapo kuna kwenye patakatifu kuna meza ya mikate, kinara cha taa, madhabahu ya dhahabu. Baadaye sasa kuna kuja patakatifu pa patakatifu. Hiyo patakatifu pa patakatifu utakuta hapo kuna sanduku yenye ushuhuda, yenye na ndani ushuhuda. Hiyo ushuhuda ilikuwa mawe mbili ambayo inaandikiwa amri 10 za Mungu, mkiwemo ndani humo mlikuwemo ndani sabato. Hata kwa hizo amri 10 za Mungu, sabato ya nne, amri ya nne ilikuwa sabato ya Bwana, akaweka ndani ya hiyo sanduku. Baadaye sasa kuna kuja ndani ya hiyo sanduku kunakuwa kikopo cha manu, kopo la manu ilikuwa ndani hiyo kopo, mlikuwa ndani mkate ya manu ila ambao Waisraeli walikula wakiwa jangwani. Baadaye sasa kuna kuja fimbo ya Musa. Hivyo ndivyo vitu 10 ambavyo vilikuwa vimeunda patakatifu ya ile jengo ambayo Mungu alikuwa ameelezea Musa aijenge. Sasa hiyo utaisoma wapi sasa? Ni katika kitabu cha Kutoka 40, utaanza 40, utaanza 23 hadi 33. Hiyo tu yote utaikuta hapo. Sasa ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha nini? Hii yote ambayo Mungu alikuwa ameamrisha Musa jenge ilikuwa mfano ya Kristo. Nitarudilia. Hii yote ambayo ilikuwa Musa alikuwa ameamriwa kujenga ilikuwa mfano ya Kristo. Kristo sasa namna gani? Hii ukuta utaikuta katika kitabu ya Yohana. Yesu anasema kwamba ndiye ukuta kondoo kuingia ndani hata kutoka. Ni Yohana 10 mstari wa kwanza na pia na mstari wa 9. 9 wanasema ambaye ataingia bila kupita hapo ni mwizi, hata ni mwizi. Sasa kitabu madhahabu, hiyo madhahabu mfano ilikuwa mfano wa Kristo. Utaikuta katika kitabu ya Waefeso. Hii nitaisoma Efeso 5, kitabu ya Waefeso 5, Efeso 5 mstari wake wa 2 wanatuelezea nini? Efeso 5 mstari wake wa 2 wanasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Huyu ni Kristo. Ilikuwa mfano ya Kristo tu. Hii madhehebu ilikuwa mfano ya Kristo. Hata na hiyo upango ilikuwa hiyo ukuta ilikuwa mfano wa Kristo. Tumesoma Yohana 10 mstari wake wa kwanza. Shuka kidogo sasa. Hii birika. Hii birika nayo ilikuwa mfano wa Kristo. Baadaye sasa kuna hii birika Yesu alielezea kwamba birika hii ilikuwa mfano wa Kristo katika kitabu ya Yohana. Nitawaelezea Yohana hii birika ambao walikuwa wana kufika hapo wanaoga ilikuwa mfano ya Kristo. Ni Yohana ngapi? Ngoja nielezee ni Yohana ngapi? Ni Yohana 7 mstari wake wa 37.
Mtasoma vizuri hata na Waefeso 5 mstari wake wa 26 ilikuwa mfano wa Kristo. Baadaye sasa utashuka kidogo ukutane meza ya mikate. Hii meza ya mikate, huyu meza ya mikate, hii mikate ilikuwa mfano wa Kristo. Namna gani? Yohana 6 30 na Yohana 6 mstari wake wa 35 wanatuelezea kwamba Yesu ndiye mkate wa uzima. Yohana 6 mstari wake wa 35 wanatuelezea nini? Wanatuelezea kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Yesu alikuwa mkate wa uzima. Hata kwa Wakorinto, ukienda kusoma Wakorinto wa kwanza 10 mstari wake wa 4, utakutana kwamba ile mikate ambayo Waisraeli walikuwa wanakula kwenye jangwa ilikuwa Kristo. Chini wanasema nini? Kinara cha taa sasa. 40 ni Kutoka 40:24. Kuna kitaa cha taa, kulikuwa taa zikiwaka. Hizo taa zilikuwa zinamaanisha Kristo. Kristo ni katika kitabu ya Yohana 8 mstari wake wa 12 wanasema kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu. Basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu ndiye alikuwa. Musa aliambiwa kujenga, lakini yenye alijenga ilikuwa mfano ya Kristo pekee. Chini wanasema nini sasa? Hii madhabahu sasa ya dhahabu ni 40, lakini ilikuwa inamaanisha tu Kristo. Waefeso 2 Waefeso 5 mstari wa 2 tumeisoma. Waefeso 5 mstari wa 2 tumesoma kwamba Yesu ndiye alikubali kuwa madhabahu. Chini hapo sasa tumetoka patakatifu, tuingie patakatifu sana ama patakatifu mno. Kati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu palikuwa pazia. Hii pazia ilikuwa kama nguo kubwa ama nguo ndefu yenye kutoka juu hadi chini, tena kubwa, yenye ilikuwa inazuia watu wasiangalie patakatifu sana. Na ilikuwa mfano wa Kristo. Utasoma kwenye Waefeso 5 mstari wake wa 7. Hiyo pazia ilikuwa walikuwa Waisraeli walikuwa wamepewa hiyo pazia kusudi kusikue mtaifa ambaye ataingizana huko ndani patakatifu sana. Yesu sasa wakati alipokufa msalabani akasimama kati, alikuwa amesema kwa kitabu ya Yohana 2 mstari wake Yohana 2 mstari wake wa 32 alisema kwamba akitundikwa kati ya mbingu na nchi atajivutia wa ulimwengu wote. Sasa hapo hiyo pazia sasa ambayo ilikuwa inazuia watu wasione patakatifu, Kristo yeye mwenyewe alisimama hapo kusudi aitoe. Ilikuwa sheria za desturi ya Wayahudi ambao walikuwa wamepewa, lakini amri 10 zimebaki pahali patakatifu pa patakatifu. Kuna sanduku ya ushuhuda. Hii sanduku ya ushuhuda kulikuwa ndani amri 10. Utaisoma kwenye kitabu ya Zaburi 40 mstari wake wa 8. Mano ambayo ilikuwa ndani ilikutaisoma katika ya Waebrania 9 mstari wa 4, lakini ilikuwa inamaanisha Kristo katika kitabu ya Yohana 6:33 33 hata mfungo lake la 51 wanasema kwamba hii mano ambayo Waisraeli walikula ilikuwa Kristo ambayo walikuwa wanamkula lakini hawakumjua. 6:33 wanasema nini? Wanatuelezea kwamba Yesu akamwambia, Amina, amina nawaambieni, ni siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Sasa kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. 51 sasa wanasema nini? Iye chakula ambayo ilitoka mbinguni ni nani? 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Sasa ni kusema ile chakula ambayo Waisraeli walikula wakiwa jangwani ilikuwa Kristo. Maji naye Musa akaelezewa kwamba hiyo mkate aiweke katika kikopo, kikopo hicho akiweke ndani ya sanduku ya agano, kusudi wakati watu watakapokumbuka hiyo wajue kwamba ambaye walikuwa wanakula alikuwa Kristo. Kristo akamkula jangwani. Baadaye alipowapa mikate watu 5,000 akawapa mikate. Wakati walipokula akaelezea kwamba hiyo chakula ambao wanakula ni yeye ambaye wanakula. Hata kuelezea wanafunzi wake, wakati mtakuwa mnaenda kwenye meza ya Bwana mkuwe mnanikumbuka tena, mjue kwamba ndiyo mimi ambaye mnakula. Yesu ndiye mkate wa uzima, tena ndiye manu wa Israeli walikula wakiwa jangwani, tena ndiye ilikuwa inamaanisha ile mkate ambayo Musa alikuwa ameweka kwenye kopo hapo kwenye sanduku, ndiyo hiyo. Ni kusema kwamba Musa ndiye hiyo mkate ama hiyo mano Waisraeli ambao walikuwa wanakula ni Yesu. Ile mano ambayo aliweka ndani ya sanduku ni Yesu. Ile mikate ambayo Waisraeli walikula awakipewa na Yesu ni Yesu. Na ile mkate ambao tunatumia tukiwa meza ya Bwana nayo na ni Kristo. Chini sasa wanasema nini? Chini kuna fimbo ya Aaron. Ni Hesabu 17 mstari wake wa 10. Kuna fimbo ya Aaron. Hii fimbo ilikuwa inamaanisha uongozi wa Kristo. Ni kitabu ya Ufunuo 2:26 pia na Ufunuo 19 mstari wake wa 15. Hapo pote panakuelezea kwamba Yesu, hata ukienda kwa nadhani Yohana, ngoja nione Yohana. Yohana 10 mstari wake mstari wake wa 7. Basi Yesu aliwaambia tena, amina amina nawaambia mimi ndimi mlango wa kondoo. Chini sasa mstari wa 9, mimi ndimi mlango, mtu akilingia kwa mimi atatoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Chini sasa, chini mimi 11 10:11, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ni kusema kwamba Yesu, hii fimbo ilikuwa inamaanisha mchungaji. Tena Yesu ndiye mchungaji wa kweli, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anamaanisha, hiyo fimbo ilikuwa inamaanisha Yesu kwa kuwa ndiye mchungaji wa kweli. Sasa yenye tulikuwa tunalenga hasa ni yenye natuelezea patakatifu ndani ya mutu. Ni je sasa Yesu atakuja akae ndani ya mutu? Ni je mtu atakuwa hekalu la Bwana? Hiyo ndiyo tulikuwa tunalenga. Kwa kuwa hii hekalu hata kwa kitabu ya Yohana 2 mstari wake wa 19 hadi 20 wanasema kwamba Yesu alipoelezea Wayahudi akawaelezea, nyinyi hii hekalu ambao mnanionyesha muibomoe, mimi nitajenga kwa siku 3. Kwa hiyo mstari wa 20 anasema kwamba ile yenye alikuwa anaelezea ilikuwa mwili wake.
Sasa Yesu ndiye alikuwa anamaanisha hii hekalu, ndiye alikuwa anamaanisha ili hema takatifu. Yaani hema ilihamia ndani ya hekalu. Hema ilijengwa na Musa, hekalu ikajengwa na Salomo. Hiyo hema ndilo walileta sasa wakaweka ndani ya hiyo hema. Ni kusema hili jengo la Musa maana yake ama yenye ilikuwa ya muhimu sana sio hema, ila ni vile vitu ambavyo vilikuwa ndani ya hema. Yaani hema tu ilikuwa ya kufunika hivyo vitu, lakini vyenye vilikuwa ni muhimu sana ni hivyo vitu ambavyo vilikuwa ndani ya hema, na hivyo vitu vilikuwa mfano wa Kristo. Baada sasa Kristo akahama, akatoka ndani ya hema, akatoka ndani ya hekalu, akawaelezea Wayahudi kwamba 23:23 kitabu ya Mathayo, akaelezea kwamba nyumba, tutaisoma hili fungo. Baada ya kuelezea wabomoe hiyo nyumba na taijenga kwa siku tatu, eti hiyo ndio alama amewapa. Nao wakasema hii nyumba ambayo tulijenga miaka zaidi ya 37, wewe utasema unasema kwamba utaijenga kwa siku tatu namna gani? Yesu akasema mbomoe tu, ila alikuwa anaelezea mwili wake, yaani hiyo ilikuwa mfano wake. Akaelezea nini sasa? Akaelezea sasa baada yake sasa akawaelezea baada ya kumkataa na kumutupilia mbali, akawaelezea katika kitabu ya Mathayo 23 mstari wake wa 23, akasema ole wenu waandishi chini sasa. Ole wenu waandishi na Wafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka na zaka za mnana na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya wala yale mengine msiache. Chini sasa anasema nini? Chini akawaelezea kwamba nyumba yao akasema nini? Kwa sababu hiyo angalieni, 34. Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengi wao ninyi mtawaua na kuwasubirisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Chini anasema hivyo ije akamwambia 37 anasema Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye wanabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeiachiwa hali ya ukiwa. Hii nyumba ambayo ilikuwa mfano wa Kristo, wakati walipomkataa akawaelezea hii nyumba, kwa kuwa mimi mmenifukuza ndani na tena ilikuwa mfano wangu, mmeiachiwa ukiwa. Akatoka sasa. Baada ya kutoka sasa kahamia wapi? Hapo sasa ndipo tunataka jifunza kwa makini. Yeye alitoka ndani ya hema akakuja ndani ya kanisa ya hekalu. Baada ya kumkataa ndani ya hekalu, akaelezea kwamba nyumba yao wameachiwa ukiwa. Akahamia wapi sasa? Wakorinto sasa wa kwanza 3, Wakorinto wa kwanza 3 mstari wake wa 16. Wanasema nini? Wanatuelezea kwamba Paulo akawaelezea katini watu kama Wakorinto wa kwanza 3:16.
3:16 wanatuelezea, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui, hamjui. Wakorinto bado alikuwa hawajajua kama wa sasa, kama watu wa sasa. Hamjui kwamba ndani ya hiyo majengo Mungu ametoka ndani. Hamjui kama mtu hana budi ya kwenda kutafutia Mungu ndani ya jengo. Akawaelezea kwa kweli, akawajua. Kwa nini hamjue hiyo? Akawaelezea, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho ya Mungu anakaa ndani yenu. Chini, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mungu amekuja ndani ya hekalu lake nikiwa mtu sasa. Tena wanasema kwamba ni patakatifu. Inakuomba utoe kila kitu chochote ambacho kinaharibu hii hekalu la Mungu, na kila ambacho kinaharibu hii hekalu la Mungu ni dhambi. Dhambi itatoka namna gani? Utaijuaje? Dhambi ni kuasi sheria za Mungu. Tena hizo sheria lazima zitoke. Kwa kitabu ya Yeremia 31 30 31 wanatuelezea kwamba Mungu aliwaahidia watu kwamba sheria atazitoa ndani ya sanduku aziweke ndani ya mioyo. Sasa hizi sheria zikishafika ndani ya mioyo ndipo zitakuwa rahisi ama ndizo zitakuwa nzito? Bila shaka lolote ndipo zitakuwa nzito. Yaani kitu ambacho kiko nje na kile ambacho kiko ndani yako, kigumu sana ni chenye kiko ndani yako. Zitakuongoza, ndizo zitakuelekeza mahala ambapo taketi kusudi uketi pamoja na Mungu akiwa ndani yako. Kitabu Yohana Wakorinto wa pili 6 mstari wake wa 20 wanasema nini? Wanatuelezea nini? Wanasema kwamba 6 mstari wake wa 16 wanatuelezea kwamba ili fungo linatuelezea nini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Ni Paulo tu anaendelea kuelezea Wakorinto. Wakorinto wa sasa ndio sisi ambalo tunaelezea tena. Kuna uhusiano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Hapo sasa Mungu ameahidia kwamba sisi ni hekalu, naye atakuja akae ndani yetu, aishi ndani yetu, sio pembeni yetu kama alivyokuwa ndani ya hekalu. Sio kumkuta mahali patakatifu ndani ya hekalu la ulimwengu, ila Kristo mwenyewe ameenda mbinguni. Ni kuamini, ni kumwamini. Unatubu dhambi zako, unamkuta mahali patakatifu sana, kusudi na wewe upate namna ya kuishi pamoja naye. Fungu la mwisho ambalo ni mtalizingatia sana ni Waefeso 2 mstari wake wa 20. Waefeso 2 mstari wake wa 20 wanatuelezea nini? Mstari wake wa 20 wanasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. 21 sasa, katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Ndilo hili neno sasa kubwa sana. Kati ya Kristo jengo hilo linakuwa.
Sio kubaki pamoja tu chini. Leo unajua kuomba, kesho yako utajua kuimba, kesho yako utajua kuhubiri, utajua kutubu dhambi, utajua kuita wengine ili wamfuate Kristo. Unakuwa. Sasa inakuwa jengo namna gani? Muamini mmoja anakuwa jiwe, kama vile Yesu alivyoambia Petro, wewe ni jiwe. Hiyo jiwe sasa anakuja anaunganisha na muamini mwingine. Sio kukamata mawe tutaenda kujenga hekalu. Utajenga hekalu namna gani? Na Kristo mwenyewe ameenda mbinguni, na vile alivyoamuru watu kujenga, wengine hawajawaamuriwa kujenga hiyo jengo, wameamuriwa kujengwa mioyo yetu ili Kristo apate namna ya kuishi ndani yetu. Tunawaomba ndugu, hata wadada, wazee na vijana, Mungu awasaidie ili mjue kwamba ninyi muwe pahali patakatifu ambapo Mungu anaweza ishi ndani. Hiyo hatuwezi jiwezesha, ila Kristo alituelezea kwamba Mathayo 11 mstari wake wa 28 hata 29 wanasema kwamba nyinyi ambao mmechoka hata mmelemelewa, muje kwangu mimi. Fungu la mwisho ndio hilo 11 mstari wake wa 28 wanasema nini? Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jiitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mutapata raha nafsi mwenu. Kusudi tupate raha, kusudi tuweze kuwa watu wazima, kusudi tuurithi uzima wa milele, inaomba kujinyenyekea mbele ya Kristo. Tunamuomba yeye anatuweka nguvu, ndipo tutapata raha mioyoni mwetu, hata ndipo tutaurithi uzima wa milele. Hilo ndilo ombi letu, hata liwe lenu kwetu, kupitia jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.
Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy and